Maana shetani kazi yake ni hila, anakuja kwa hila ili apotoshe wanadamu, ili aharibu fikra zao.
Sikiliza, kazi yake ni hila, anakuja kwa hila akupotosha ndugu yangu, akuharibu fikra dada yangu.
Sasa sikiliza uongo wa shetani.
Ndio, sema sema.
Niseme nisiseme? Uongo namba 1 wa shetani.
Ndio,
Amekuja leo kwa sura ya mwana wa Mungu.
ndio, ndio, ndio.
Biblia inasemaje? Kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14, mtumishi anasemaje?
Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 11:14 inasema, nitasoma katika jina la Yesu.
11:14 inasemaje mtumishi wa Mungu? Inasemaje? Soma soma mtumishi wa Bwana.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano, awe mfano, awe mfano, awe mfano, awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza. Anafanya nini? Anajigeuza awe nini? Awe mfano. Awe nini? Yaani sio mwenyewe, ila awe mfano. Wa malaika wa nuru.
Amen.
Endelea mstari unaofuata.
Anasema basi si neno kubwa,
Wala si neno kubwa, yani si neno kubwa.
ndio watumishi wake nao wakijigeuza wa watumishi wa haki.
Watumishi wake nao wa haki. Okay, sikiliza uongo namba 1 wa shetani. Shetani anajigeuza awe ni mtumishi wa kweli.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo si ajabu hata watumishi wake wakajigeuza wawe watumishi wa kweli.
ndio, ndio,
Na ndio maana leo hii wapo makanisani, wengine wanaitwa ni wachungaji, lakini ni watumishi wa shetani.
ndio, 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 ndio,
Wengine wanaitwa wana maombi, lakini watumishi wa shetani. Wengine wanatumia waimbaji, lakini watumishi wa shetani, wanaimba na viduku.
ndio, ndio.
Lile joka la zamani aitwaye Ibilisi na shetani wanaonekana wanaabudu, lakini wanamwabudu shetani.
Lile joka la zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ndio Shetani, watumishi,
Wanaitwa watumishi, lakini wamedanganyika na joka.
ndio
Na ndio maana tunakwambia itafuta tu.
kweli kabisa, ndio, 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 ndio,
Ukifika makanisani, pokea, pokea magari, pokea mchumba, pokea mali. Yaani ndo makanisani imebaki.
ndio, ndio,
Amewaambia wachungaji, ukihubiri kweli watu watakimbia.
watakimbia.
Kwa hiyo wewe hubiri kwa kuwabembeleza bembeleza.
Ndio,
Jioni ya leo tumekuja tukukumbushe, ukiona kanisani kwako hubiri kwa habari ya kwenda mbinguni, habari ya kwenda mbinguni juu ya kanisa lako limekufa.
tumekuletea ujumbe wa jioni ya leo. Ndio,
Lazima uhubiri kwa habari ya kwenda mbinguni, maana tunajiandaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
ndio, ndio, ndio kabisa kabisa, ndio yuaja Bwana yule Masihi, kila jicho litamwona.
Yuwaja leo, yuwaja, yuwaja na mawingu, kila jicho litamuona. Sasa kama kanisani kwako kunahubiriwa habari ya hapa hapa duniani, utabaki hapa duniani.
Ndio, utabaki hapa hapa.
Umesikia uongo wa shetani, anajigeuza, hataki watu waombee kweli, na hataki kabisa uambiwe kweli zake wazi wazi.
Ndio, anatega fikra. Ndio, ndio, ndio,
Anasemaje katika kitabu cha Isaya? Usisome mtumishi.
ndio,
Isaya sura ya 30 kuanzia mstari wa 9, anawaambia hivi, anawaambia waonaji msione, na anawaambia msitabiri mambo yanayotuumiza, semeni mambo mepesi mepesi tu, mtuambie mambo laini laini, msituambie vitu vinavyotukorokocha.
ndio, ndio, msitabiri. Ndio, ndio, laini laini, ndio,
Usituambie uzinzi ni dhambi, tuambieni kwamba mwanadamu hawezi kushinda tamaa.
hapana, ndio,
Tuambieni ya kwamba hii mila hatuwezi kushinda.
ndio,
Tuambieni ya kwamba mume hawezi kukaa na mke mmoja.
ndio.
Tuambieni haiwezekani. Tuambieni maneno laini laini tu.
Wanataka maneno laini laini na wala sio ya wokovu.
Hapo mtumishi, tutaona wewe ni mtumishi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo amewadanganya watu kweli.
Amen.
Shetani hataki ukweli, na ndio maana makanisani kweli haipo.
Ndio, ndio, haipo.
Wewe umeokoka, umekuwa kizibo, unawazibia watu wasiokoke, kwa sababu wanakuona mlokole ni mwendo wa duniani, wanakuona mlokole disco unaenda, mlokole kwa Yesu upo, wanakwenda mlokole, unasema unamshangilia Yesu na kwenye mamipira upo, unashangilia na mamipira, umekwisha kupata raha yako wewe.
Ndio, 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 ndio,
Wana wa Mungu hawajichanganyi na dunia, wamekwisha kujitoa zima zima kwa Kristo Yesu.
ndio, ndio.
Sema amen.
Kwa amen, amen.
Sema amen. Mchungaji wako amekuficha, hawezi akakwambia naona utakimbia usitoe sadaka, kwa sababu anajua akikwambia ukweli utaondoka.
Ndio, ni kweli, ni kweli,
Lakini leo wajumbe wa Mungu tumekuja tukwambie, tunanyosha lula, tunanyosha lula ili wana wa Mungu wasikie injili ya ukweli waweze kuokolewa.
ni kweli. Ndio, ndio, injili ya kweli ya Yesu Kristo.
Sikiliza uongo wa pili wa shetani.
Ehe, ndio, tuambie, sema, tuambie.
Niseme nisiseme? Kwa sababu shetani anaharibu fikra.
Anaharibu fikra, ndio,
Uongo wa pili wa shetani, amekuja kudanganya watu kuhusu kitu kinaitwa maombi.
ndio, anateka fikra, ndio, ndio,
Anateka. Leo hii fikra za wanadamu zimechanganywa na mifumo ya dunia.
ndio, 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 ndio.
Kila kukicha, asubuhi, mchana, jioni, watu ni pirika tu za kutafuta mali, kutafuta fedha, kutafuta hela. Akirudi nyumbani amechoka, anasema Baba, katika jina la Yesu unanijua. Amen.
Amen.
Kitandani amesharukia, Anasema yani nimechoka.
Ndio, Nimechoka.
Yani wewe Mungu anajua.
Maombi ya dakika 2.
Na wale wenzetu wale.
Ndio.
Baba, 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 amen. Huyo amelala.
Ndio. Maombi ya dakika 2.
Hawaombi tena.
Hakuna kuomba.
Shetani amewaambia Mungu hajali.
Ndio. Ndio.
Anaangalia tu wewe ukoje tusipoomba.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikupe ushuhuda.
Ndio, niambie.
Nikupe ushuhuda.
Tupe ushuhuda.
Nikamsikiliza mzazi mmoja, baba mmoja akawa anamwambia mtoto wake.
Anasemaje? Ndio. Akamwambia.
Akamwambiaje, unajua hutaki kuomba hata nusu saa, omba hata dakika 15 tu.
Ndio.
Yaani Mungu anasikiliza.
Ni hatari sana.
Anasema Mungu anasikiliza.
Ndio.
Hao ndio walokole wa leo.
Ndio.
Ninapiga kote kote.
Hawataki maombi.
Nasema ninapiga kote kote.
Pote pote.
Ninapiga kote kote.
Neno la Mungu ni upanga.
Sasa leo hii shetani alichokifanya, niseme mtumishi.
Ndio. Sema mtumishi wa Bwana.
Niseme mtumishi.
Sema mtumishi wa Yesu.
Uko tayari kusikia?
Ndio, nipo tayari.
Alichokifanya, kwa sababu shetani alikuwa ni mwimbaji.
Ndio.
Shetani alikuwa ni mwimbaji mbinguni na anajua kilichomwangusha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anajua ya kwamba Mungu anapenda nyimbo.
Ndio.
Sasa alichokileta kwenye makanisa ni udanganyifu mtupu.
Ndio. Ndio.
Ameleta kitu kinaitwa nyimbo za dunia makanisani.
Sawa.
Ameleta dansi makanisani.
Kweli kabisa.
Ameleta midundo makanisani.
Hata vimini.
Ameleta, tutaendelea, usikimbilie mbele. Taratibu, taratibu.
Okay, sawa. Okay, okay, okay.
Lugha yangu anasema mbolimboli. Maana yake anasema taratibu taratibu.
Aha.
Kwa Kiha mnasemaje mtumishi?
Taratibu taratibu.
Taratibu.
Ehe.
Kwa Kiha tunasemaje?
Buke buke.
Haleluya.
Amen. Amen. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
Haleluya.
Yesu yuko mahali hapa.
Sasa
Naam.
mtumishi sikiliza.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Leo hii maombi makanisani ni adimu.
Ni kweli.
Leo hii ni adimu.
Ndio.
Wachungaji hawataki kuomba, wainjilisti hawataki kuomba, wanakwaya hawataki kuomba, watoto hawataki kuomba.
Ndio. Hawataki. Hawataki. Hawataki.
Lakini ukiwaambia twende kwenye kwaya kucheza, aya, tunakuchezea Mungu, tunakuchezea Mungu, tunakuchezea Mungu.
Ndio. Ni mara moja tu. Ehe. Ehe. Ehe.
Anamchezea Mungu tu, anakuchezea Mungu tu, anamchezea Mungu.
Ehe. Ila maombi hapana. Ila maombi hakuna.
Mungu gani unamchezea bila badiliko wewe?
Ndio.
Mungu gani unamchezea step za kidunia wewe?
Ndio.
Wanakata mpaka na viuno, yani wanakata viuno makanisani, wanamwimbia Mungu namna hii.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu gani wewe?
Ndio.
Mungu anasema leta badiliko ndani ya moyo wako, alafu msifu.
Leta badiliko ndani ya moyo wako.
Maana kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Ndio. Wa moyo. Amen.
Sema sema amen.
Amen. Amen.
Yaani wako tayari kusikiliza nyimbo.
Ndio.
Nyimbo zinaimbwa kwa muda wa dakika 40.
Ndio.
Alafu neno kwa muda wa dakika 20.
Ndio.
Tena wanamwambia angalia muda mchungaji.
Angalia muda.
Mchungaji angalia muda.
Ndio.
Tafadhali tunawahi.
Itifaki zimejaa.
Lakini kwenye kwaya na nimekuta kuna nyimbo zinaimbwa huku.
Ndio. Ndio.
Acha nikwambie.
Ehe, tuambie. Twende.
Tumwite Yesu, tumwite, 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 tumwite.
Tumwite, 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 tumwite.
Yaani wanachoka, hawezi wakaomba, hawezi wakaomba, wamekwisha choka.
Ndio. Maombi hakuna. Maisha kisha kuchoka.
Shetani amewapofua macho, wanakata mauno makanisani, hawataki kuomba.
Maombi hakuna tena. Ndio. Ndio.
Leo Bwana anasema geuka fikra yako, mwabudu Mungu katika usafi wewe, mwabudu Mungu katika utakatifu.
Shetani huyo ameshateka fikra. Je, geuza ile fikra yako. Yesu Kristo anakualika. Ndio.
Niseme mtumishi, mtumishi niseme, kwa shetani amewadanganya fikra watu.
Amen. Sema. Sema mtumishi wa Bwana. Ndio, ni kweli kabisa.
Wanaenda kanisani hawana uhakika wa kwenda mbinguni.
Ni kweli.
Wanaenda kanisani hakuna badiliko.
Hakuna badiliko.
Wanaenda kanisani kitu kinatembea huku, kinakuja mpaka kichwani, kinatembea mpaka tumboni, na kanisani wanaenda.
Ehe. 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 Ndio.
Kwa sababu kanisani hawana maombi, hakuna badiliko.
Hakuna maombi. Hakuna maombi.
Chakula cha Mkristo ni nini? Ni maombi.
Maombi.
Mtu, na ndio maana wenzetu wale wanasali mara nyingi nyingi sana.
Ndio. Sana sana.
Usiwataje, usiwataje, usiwataje.
Hapana, hapana. Hatutangazi dini.
Wanasali mara nyingi nyingi sana.
Ndio, ndio.
Lakini kuna watu hawa walioingia kwa siri wanaitwa Wakristo.
Ndio. Ndio.
Walioingia kwa siri ila sio Wakristo, wanaopinga maombi, hawataki kuomba na wanahitaji badiliko.
Ndio. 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 Hawataki kuomba. Hawataki kubadilika.
Chakula cha Mkristo wa kweli ni maombi.
Ndio. Ndio.
Lazima uombe, lazima utafute uso.
Ndio, lazima.
Lazima ni hapa tu, ni hapa tu, ni hapa tu,
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
ni hapa tu, ni hapa tu.
Amen. Amen.
Nikakutana na mtu mmoja.
Ndio.
Yule mtu mmoja, mtumishi, acha nikushuhudie.
Anasemaje? Niambie, tuambie tuweze kupona.
Acha nikushuhudie. Mimi nakwambia mtumishi wa Mungu.
Tuambie tupone.
Nakwambia mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Wakati ninaanza huduma, wakati ninafungua kanisa, watu wakaanza kusema hilo kanisa halitafika mbali kwa sababu mnaomba sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Kufungua tu ibada ni maombi, ni saa moja.
Ndio.
Hapo tunafungua tu ibada.
Ndio.
Kwa sababu haijazoeleka kwa makanisa ya leo.
Ndio.
Ibada inafunguliwa kwa dakika 2, dakika 3, mapambio dakika 50.
Ndio.
Sasa wakasema litafika mbali.
Ndio.
Nikasema Mungu akabadiliko waende.
Ndio.
Hata kama una shida nenda ukabadilike.
Ndio.
Lakini usiende na misimamo yako ya kidunia.
Ndio.
Wakaanza kusema.
Wakasemaje?
Wakasema hautapata washirika.
Sema
Kwa sababu wewe una misimamo mikali.
Ndio.
Nikasema sawa, Biblia ndio ina misimamo mikali.
Ndio.
Wakati naanza ni maombi tu, tunafungua ibada.
Ndio, maombi.
Mtumishi mmoja akasema sasa unakuta wageni wamekuja, wanataka wasikilize. Nikamwambia wageni wanakuja wakutane na maombi.
Ndio.
Mama mmoja alikuja, kitu kinatembea huko.
Akasemaje?
Alikuja anasema, mtumishi, ninaona nyoka inatembea mgongoni.
Joka.
Inakuja huku.
Hiyo ni joka.
Nikamwambia mtumishi, hapa utaomba. Akasema sasa nitafanyaje? Niwekee mkono niombe. Nikamwambia wewe Hapa utaomba mwenyewe.
utaomba. Utaomba.
Hapa hakuna kukuwekea mkono hapa.
Ndio.
Wamesema mtumishi, niwekee mkono hapa, kuna kitu hapa kinakurukuta hapa.
Ndio.
Tukikuombea leo, kesho kitarudi.
Ndio. Ndio.
Tukikuombea leo, kesho kutwa kitarudi.
Ndio.
Na ndio maana mtu mjanja anakufundisha namna ya kuomba.
Ndio.
Na ndio maana watu wote wanaoambatana na sisi tunawafundisha kuomba.
Kuomba.
Mtumishi wewe mwenyewe unafahamu.
Ndio, ni sahihi.
Ingia kwenye maombi hatuchezi.
Hatuchezi.
Kwa sababu tunaamini ndio raha ya Mkristo.
Ndio, maombi kwanza.
Pale unavyoona wana wa dunia wanashangilia mamipira, sisi raha yetu ni maombi.
Maombi kwanza. Maombi.
Furaha yetu ni maombi.
Ndio chakula.
Chakula chetu ni maombi.
Chai ya asubuhi maombi.
Ukiona kanisa anasema kuna kikundi kama maombi.
Chakula cha mchana ni maombi. Ndio.
Kuna wana maombi fulani ndio wanatakiwa kuomba, hilo kanisa limekufa.
Limekufa.
Yaani wametengeneza ka kikundi fulani, eti ndio kaombe.
Ndio. Ndio watu waombe.
Kanisa limekufa hilo.
Ndio.
Geuzeni kuwa chama cha shirika.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu lazima aombe.
Lazima uombe.
Unakuja ndani ya kanisa, mama mchungaji uombe.
Ndio, lazima.
Mchungaji uombe.
Lazima.
Mzee wa kanisa uombe.
Uombe.
Watoto waombe.
Uombe.
Mama uombe.
Uombe.
Kila mtu aombe.
Kila mmoja aombe.
Shetani amewarubuni.
Ndio.
Amedanganya.
Ndio.
Watu wengi, amepofusha fikra.
Ndio.
Leo tumekuja tukwambia habari njema.
Habari njema Yesu Kristo.
Wokovu kwa watu wote.
Ndio.
Waaminio na wasioamini.
Ndio.
Ukisimama katika kweli hii utaishi.
Ndio. Utaishi.
Bwana amekuwekea uzima na mauti.
Ndio.
Maisha mema amekuwekea na mabaya amekuwekea.
Ndio. Uchague.
Kazi yako kuchagua.
Ndio.
Njia hii unaichagua mwenyewe.
Uchague mwenyewe.
Hautalazimishwa.
Wewe kaka, wewe dada, chagua mwenyewe.
Sema amen.
Amen.
Yule mama akaanza kuomba.
Akaomba, akaanza kuomba.
Mtumishi, tunafanya, nikamwambia huku watu tunafunga na kufunga.
Ndio.
Mnafunga? Ambia ndio, tunafunga.
Lazima. Ndio.
Mtumishi sasa nikamwambia tunafunga na kufunga.
Ndio.
Akafikiri nitambembeleza. Kwamba ninakubembeleza mshirika, wewe njoo hata bila kufunga jamani.
Ndio.
Nakupenda, toaga sadaka. We nikipokea sadaka ukaenda motoni nina faida gani?
Haina faida yoyote.
Kwa sababu nitahukumiwa.
Ndio.
Wewe mtumishi wa Mungu utapata hukumu.
Ndio.
Unapokea sadaka za watu, waambii watu ukweli.
Ndio.
Hauambii kweli ya Mungu na hatia.
Ni kweli kabisa.
Unakulaje fedha bila kuambia ukweli?
Ndio, lazima uambie ukweli kuhusu huyu Yesu Kristo.
Mwambie ukweli.
Lazima.
Sema amen.
Amen.
Unabugiaga masadaka tu.
Ehe.
Mara nahitaji fedha za pikipiki.
Ehe.
Nahitaji fedha za kujenga nyumba.
Ehe.
Fedha za kusomesha watoto.
Ehe.
Lakini mama fulani ni mzinzi.
Ndio.
Baba fulani ni mlevi.
Ndio.
Unapokeaga masadaka tu.
Ndio.
Utakula hatia wewe.
Ndio.
Utakula hatia.
Ndio.
Sema amen mtumishi.
Amen.
Niendelee kusema.
Sema tupate kupona.
Sasa yule mtumishi akasema, mtumishi nafanya, akamwambia tunaingia kwenye maombi.
Ndio.
Mtumishi nikwambie, alianza kuomba.
Ndio.
Akasema nyoka aliko kimbilia sijui.
Sijui.
Nikaambia nyoka alikuwa anakula mayai yako.
Ehe.
Anaenda kwenye hezi unapata shida.
Ndio.
Wanawake anaenda kwenye hezi anasema tumbo linasumbuaga. Yaani nikifika kwenye mwezi wangu au kwenye kipindi changu, yaani tumbo lina ni nyoka anakula mayai.
Ndio. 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 Ni joka huyo.
Anasema nikibeba ujauzito, yaani natamani kula pemba.
Ndio. Ndio.
Ninakula sana udongo.
Ndio.
Wewe nyoka ndo anakulaga udongo.
Ndio.
Ukiona unakula udongo unalijoka wewe.
Ni joka.
Unalijoka wewe mama.
Ni joka.
Ukifa katika hali hiyo ni mbali unaenda jehanamu.
Ndio.
Hata kama unaimba mapambio.
Ndio.
Unalijoka.
Ndio.
Unafikiri pemba wanakulaga wana wa Mungu?
Ni joka.
Unafikiri pemba wanakulaga wana wa Mungu?
Ni joka.
Wana wa Mungu hawalagi udongo.
Ndio.
Wana wa Mungu tunakula machungwa.
Ndio.
Wana wa Mungu tunakula ndizi.
Ndio.
Wana wa Mungu tunakula samaki samaki au tunakula mandazi.
Ndio, ndio. Ndio.
Hatulagi udongo.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu, ninaburudika, niko ndani ya Yesu, ninaburudika, niko ndani ya Yesu, mimi ninaburudika, niko ndani ya Yesu.
Ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Ninaburudika, niko ndani ya Yesu, ninaburudika ndani ya Yesu, ninaburudika, niko ndani ya Yesu.